Karibu mwana SnS, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Ali, na hapa sasa tunataka tuzungumzie kile kinachoendelea kule Gaza pamoja na Israel. So kwa mujibu wa Al Jazeera nachokiangalia hapa, wanasema kwamba Israel's war on Gaza death toll hits, hiyo ni 33,899. Yani watu waliokufa katika vita vya Israel na Gaza sasa hivi vimefikia, kwa kule Gaza imefikia 33,899, na niliona pia kwamba katika hawa 10,000 ni wanawake. So hasara ni kubwa sana. Lakini juzi limetokea tukio baya kabisa. Huyu ni kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, wanaye watatu wa kiume wote waliuawa, lakini pia pamoja na wajukuu zake watano waliuawa pia, walishambuliwa. So ni pigo kubwa sana. Niliona ile video amepewa ile taarifa, he was very strong. Uliona ile?
Nimeiona.
Yeah. Sasa hii kwanza ilikuwa inamaanisha nini? Kwa sababu Ismail kapigwa sehemu mbaya sana hapa. Na hawa ni baadhi tu ya familia yake waliouawa, kwa sababu wako karibu 40 huko nyuma pia.
Ismail wapo kwanza tukijaribu kuliongelea kama yeye mwenyewe alivyosema kwamba alisema kwamba mimi naweza nikawa nimeuliwa wanangu lakini mimi ni baba. Umeona, ni baba, yani kuna watoto wengine wengi sana ambao kuna maneno aliongea kishujaa kwamba kuna watoto
Yeah, alisema kwamba damu ya watoto wake sio kubwa zaidi ya damu ya watu wa Gaza.
ya damu ya watu wa Gaza. Sasa ye mwenyewe ameongea maneno yao.
Yeah.
Nadhani ndo maneno ambayo kama ni kiongozi wa kweli unatakiwa uongee hayo maneno. Kwa sababu lakini swala la Gaza kama Gaza ni swala ambalo kusema kweli linasikitisha sana.
Yeah.
Kwa sababu kusema kweli makosa yalikuwa ni ya Hamas, lakini kilichofanywa na Israeli kusema kweli ni yani tunasema ni insane.
Too much.
Yani katika akili ya binadamu hamna mtu aliwaza kufikiria kwamba hichi kinaweza kikafanyika. Kwa sababu hivi tunavyoongea na wewe pale kuna watu, kuna kwanza Gaza ndio eneo ambalo limekuwa bomb heavily kuliko Hiroshima na Nagasaki.
I say.
Yani explosions, yani tons of explosion, kwa sababu kusababisha milipuko ya vile unahitaji utumie tons and tons of explosion.
Karibu kabisa pa.
Kwa hiyo explosion, yani milipuko ambayo imelipuliwa pale inazidi hata bomu zilizodondoshwa za Hiroshima na Nagasaki. Gaza na ni kieneo kidogo sana. Tumekuwa tunaona Israel imetumia aina mbalimbali za mabomu, ndo kama hilo nikwambia kuna bomu hilo la GB28 ni bunker buster. Yani kuna option mbili tumeona, ndio maana tunaweza kufanya tuka compare and contrast, yani unalinganisha na kuangalia vita vya Ukraine na vita vya Israel. Unaweza kuona vita vya Ukraine ni vya muda mrefu zaidi, miaka miwili sasa hivi imetimia na, lakini death toll imekuwa sio kubwa kama death toll ambayo imetokea hapa Gaza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unaangalia silaha anazotumia Mrusi. Mrusi kama atapiga gorofa, lile gorofa atapiga lakini litakuwa intact. Na maana labda kuna kitu alikuwa amelenga pale, litabaki vile vile intact. Lakini sasa kinachokuja kutokea Mwisraeli, yeye alikuwa anafanya yani gorofa kama lote linashuka, ina maana linapigwa kwenye foundation na ile bunker buster, na zile bunker busters na sifa inaweza ikaingia hata futi 20, yani haijalipuka, yani imepenya tu penetration.
Analinyanyua lote.
Na ikifika kule chini inalipuka. Na ikishalipuka ile linashuka kama lilivyo, ndo kama watu walivyokuwa wanaona kwenye zile video.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hii vita baada ya kuwa wale Hamas wamefanya vile, wenyewe walitegemea tumeteka sasa hivi mateka hawa, hii ndio itakuwa way out yetu, tutamaliza hivi, tutakaa chini tutakubaliana. Lakini alichokifanya Netanyahu, it's insane. Yani katika akili ya kawaida ingia. Hata tumekuwa tunaona wenzetu, yani hostage situation ni, yani ni kitu ambacho wanakiheshimu sana. Mtu mmoja yani wanaheshimu, wanaweza wakasema bana operation nzima ituailishe, wanaweza wakatoa hela zinazotakiwa kwa hostage mmoja tu. Lakini kwanza yeye kama yeye Netanyahu alisema mimi siwezi nika negotiate na nyinyi, siwezi nikafanyaje. Lakini watu wameandamana we mpaka sasa hivi wamechoka, wameacha. Mpaka sasa hivi unaona hostage hajawapata, umeona kaishamaliza Khan Yunis, ametoka karudi huku, umeona na vita vile vilikuwa complicated sababu ya zile tunnels na nini, lakini bado yani network ya Hamas ilikuwa ni kubwa sana, na hii inatufundisha kwamba vita vimebadilika sana.
Anapiga bado bwana.
Vita vimebadilika sana. Dunia ni watu walikuwepo, kwa mfano wakati vita vya Urusi vinatokea watu walisema Ukraine itaanguka ndani ya wiki moja. Lakini mambo baadaye akaja yakabadilika. Ikabidi ilifikia hatua kuna losses Russia anazipata, ikabidi kwanza afanye strategic retreat, aka retreat akashikilia kile alichonacho ndo anacho mpaka sasa hivi, ambacho ni tunasema ni kama asilimia ngapi? Asilimia 10 kama na 7 hivi ya Ukraine.
Umeona? Sasa hii inatuonyesha kwamba vita vimebadilika. Eneo dogo kama lile Gaza, dogo sana, dogo mno, it's just a strip, yani padogo mno, yani ni kiasi kidogo sana. Lakini angalia leo mwezi wa 6, Israeli hajafanikiwa alichokuwa anakitaka. Hajafanikiwa. Je, wale nanilia nao, wale tunasema ambao the mission ilikuwa ni kuitoa Hamas kabisa, lengo lake kubwa ni kuitoa Hamas kabisa, na kwa sababu ameshindwa kubageni kuhusu hostage ambao mazungumzo hayo yamekuwa yanaendelea, yanafanyika kupitia mediators mbalimbali, hajawapata hao hostage. Kwa hiyo sasa kinachokuwa kinaenda kutokea sasa hivi, malengo yake ya kivita bado hajayafikia, lakini anasema amekaribia. Ndo sasa hivi anaenda kwenye kisehemu cha mwisho ambacho hicho ni Kirafa. Kwanza hali ya pale ni mbaya sana, kwa sababu watu milioni 1.4, umeona population ya watu milioni 1.4, unaiambia iende kwenye kisehemu kidogo kama hicho, kisehemu kidogo sana kimejibana. Inakuwaje sasa, wanakaaje hapo? Afu wewe unataka ushambulie, kwa sababu ndo Hamas yupo pale. Kwa hiyo ile it's insane, kwa sababu hamna mtu aliyotegemea. Yani yeye kama kuna Hamas 10, kuna raia 100 atalipua pale ili awaue wale Hamas 10. Ndio kitu kilichotokea. Ndio maana civilian casualties yani zimekuwa ni ziko juu sana, watu wameumia sana, na hasa watoto.
Yeah.
Watoto kusema ukweli wamekufa sana, wamekufa mno, kina mama wale, yani imekuwa mtihani sana. Lakini pia kuna kitu kingine tumekishuhudia sasa hivi kina affect ni malnutrition, kwa sababu misaada ipo ya vyakula na inabidi iingie kwa trucks, lakini Israeli alizuia hizo. Kwa hiyo ikabidi watu wa resolve kwenye njia ya kuanza kurusha kupitia anga. Na tunaona South Africa alifanya kitu kikubwa sana. Alijaribu kwenda kuwashtaki kwa ajili ya genocide, kwamba kuna aina fulani ya mauaji yakishafikia tunasema inakuwa ni mauaji ya kimbali, genocide.
Lakini Israel hajali hilo.
Akawa kapeleka ajali kwa sababu ana mtu wa kumkingia kifua, ana taifa linalomkingia kifua ambao ni Amerika. Na ile kesi ipo, lakini naona ni kama kesi hata kama itaamuliwa haitakuwa ina nguvu yoyote. Alipeleka kwenye ile mahakama ICJ, umeona, akawa kapeleka kule kesi South Africa, kesi imeendelea hapa, bado kutolewa maamuzi kama kweli je anafanya genocide au afanye.
Na hata kama wakisema hivyo, si wanasema maamuzi ya ile mahakama hayanaga athari yoyote.
Hayana athari yoyote, lakini at least kwamba wale walifanya wali blow their whistle South Africa, na wameonesha mfano.
Yeah. Yeah.
Wameonesha mfano kwa sababu sawa, unaweza ukawa upendi labda Gaza, lakini kuna kitu kinaitwa humanity. Yani lazima yanayofanyika pale lazima tuangalie ubinadamu, yani humanity yetu. Kama yale yanafanyika pale, ina maana sasa yani kuna level fulani ya vitu vimefanyika Gaza. Ndio maana sasa hivi Al Jazeera inafungiwa. Al Jazeera walikuwa wafichi. Israel wamebana Al Jazeera, imepitishwa sheria. Kwa hiyo imepitishwa sheria juzi. Kwa hiyo Al Jazeera sasa hivi hatakuwa na access ya Israeli. Kwa hiyo kama hatakuwa na access ya Israeli, inabidi aingie Gaza. Na akiingia Gaza, ile protection yake ile inaweza ikapotea, wanalengwa tu, watakuwa wanalengwa kama inavyotokea.
Na wameuliwa wengi sana. Tukio la mwisho kabisa hapa kwa mujibu wa Al Jazeera anasema strikes hit a playground and busy market in Maghazi refugee camp with at least 56 Palestinians killed throughout Gaza in the past day. Yani hiyo jana tu. Na hii hapa ni sehemu ambayo ni kambi ya wakimbizi. Wamekimbia jamani, mshtue, wameenda pale. Israel inaendelea kufanya onslaught on civilians, ikiua raia wa kawaida. Israel inataka nini? Maana naona wanapiga tu bado. Wanataka nini? Ku accomplish nini?
Israel kieneo ambacho kimebaki sasa hivi ndio kieneo kilichobaki cha mapigano makubwa. Na wao ndo wanaamini kwamba kama kuna corridor inaitwa Philadelphia Corridor. Ni sehemu ambayo yeye alisema hiyo lazima wataimiliki wao. Ni hiyo Philadelphia Corridor nahisi kwa sababu vita vyote vikaendelea bila supplies. Supplies ni kitu cha muhimu sana kwenye vita. Wa supplies, yani chakula, silaha. Sasa utapigana vipi kama umeishiwa silaha? Swali tujiulize, je, Hamas anatoa wapi silaha? Na wakati huku kote kaishatolewa Khan Yunis, katolewa wapi, amebaki pale Gaza.
Kwani Hamas anapigana sasa hivi? Like anajibu?
Anajibu ndio.
Okay.
Na vita vigumu zaidi duniani ni vita vya hapa na hapa. Ndio maana Israel anatumia masniper. Sometimes unaambiwa kuna watu kibao tu wameuliwa, unaambiwa wali ni civilian lakini walimeuliwa na masniper. Unakuta watu kibao sana wameuliwa. Kwa sababu vita vya karibu karibu havina ujuzi sana na ni vita vigumu.
Yeah.
Kwa hiyo bado wapo Hamas, bado wapo wanapigana, na bado ndio maana Israel anasema kwamba anauona ushindi hapo, lakini sasa hivi mwezi karibu wa 6 ndio hii tunaona kwamba kama kieneo kidogo kama hichi Israel katumia muda wote huu with all technology na nguvu yote ile aliyoitumia mpaka anaua na civilian, yani ni collateral damage hilo, yani ya hali ya juu kabisa. Lakini sasa hajafikia malengo yake. Kwa hiyo tunaona kwa sababu gani kumbe pia Urusi ina vita vinakimbilia mwaka wa pili na havionekani yani lini vitaisha, yani hamna end inayoonekana kwa sababu kwa watu wanazidi kupampu silaha tu kwa Ukraine, maana vita vitaendelea. Umeona? Kwa hiyo yani hatuoni mwisho. Kwa hiyo sasa tukirudi kwenye Israeli vita, ndio maana nikasema vita vimebadilika sana. Umeona? Vita vimebadilika, sio vita vile walivyozoea. Sasa hivi kuna drone warfare, umeona, kuna electronic warfare sasa hivi, lakini kuna cyber warfare. Yani si vita vile ambavyo watu walikuwa wanavifahamu. Vita vimebadilika na vimekuwa vigumu sana. Sasa eneo dogo kama hili Israeli kweli anasumbuliwa na Hamas mpaka leo, kwa sababu hostage hajawapata bado. Hamas yanao wale hostage 100 na ngapi bado wanao, na watu kule wameshaandamana mpaka wamechoka, hawamtaki waziri mkuu. Lakini ndo kitu kingine pia inachosemekana kwamba Benjamin Netanyahu yupo katika madaraka sababu ya vita. Yeye mwenyewe anajua vita vikiisha basi shughuli yake imeisha.
Hana issue pale. Kuna breaking news hapa ya Al Jazeera, wanasema Hezbollah claims strikes on northern Israel, 7 injured, kwamba Hezbollah imekubali kupiga mabomu kuko kaskazini mwa Israel, 7 wamejeruhiwa. So Hezbollah yenyewe ipo tu na yenyewe inapambana. Hii ni tofauti kabisa na vita vya Iran na Israel. Hii yenyewe iko inapigana kivyake.
Ndio ipo ina Lebanon, na alivyo attack Iran juzi pia wao nao walishambulia.
Hiyo ni Lebanon sasa. Okay.
Wenyewe ndo wamekuwa wanashambulia huko mpakani mwa Israel na Lebanon, wenyewe wamekuwa na kieneo chao hicho, wamekuwa wanashambulia au Hezbollah ambao serikali ya Lebanon yenyewe inadai haiwatambui. Umeona? Ambapo wana nguvu kubwa sana pia. Wana nguvu kubwa nikiwa namaanisha silaha wanazo. Kwa sababu kuna vita vilitokea vya hawa Hezbollah na Israel, ambapo vita vile yani vilienda mpaka hamna aliyepatikana mshindi.
Yeah.
Na pia wana mafunzo, yani mafunzo yao ni mazuri. Kwa hiyo sasa Israel kama Israel, kitu kikubwa kilichokuwa kinaogopa kama ikitokea toto wa, yani wakianza vita kama alivyofanya, yani kama huyu Lebanon amue aingie sasa tupigane na Israel. Israel akawatisha akasema mkifanya hivyo mimi nitashambulia, nitaigeuza yani Lebanon kama nilivyofanya Gaza. Umeona? Kwa hiyo yani it's a very complicated scenario. Very complicated.
Ila wajua mimi namwaza Muisrael like anagombana na kila mtu, like ni nchi ambayo yuko kwenye wakati fulani tete sana.
Ndio, lakini kama unavyojua kwamba tunasema yupo kwenye wakati tete, lakini pia tunasema kwamba Israel kama Israel nadhani yalikuwa ni maamuzi ambayo hayakuwa sahihi ya Benjamin Netanyahu, kwa sababu Israel alikuwa anapambania tunasema normalization ties na Waarabu. Kama akifanya normalization ties na Waarabu, basi haya yote yangekuwa yameisha, kwa sababu hivi vitu vimeanza muda mrefu sana, way back.
Yeah.
Way back, yani tangu taifa hili linataka liandaliwe, lianzishwe, kumekuwa kuna mauaji, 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 mauaji. Havijaanza leo, ni sasa hivi tu vinaonekana hivi sana kwa sababu kuna huu ulimwengu wa utandawazi.
Yeah, vitu vinasambaa haraka na tunaviona kiurahisi.
Vitu ndio maana tunaviona, lakini vilishafanyika miaka ya nyuma, mwaka 1970 huko iliwahi kufanyika tena mauaji kama haya.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa haya mambo, vita vya sasa hivi kidogo ndo hivyo tunaona na nini, ndo maana tunaweza tukajionea wenyewe kwamba sasa hivi kuna mauaji yanafanyika na nini.
Yeah. Na mauaji ya kutisha sana, na kiukweli hii loss haiwezi ikazibika tena.
Kabla ya yote pia inabidi kufahamu kwa nini Israel anakingiwa mkono na Marekani kama godfather wake. Kwa nini? Kwa sababu Marekani kama Marekani anamchukulia kwamba huyu Israeli hapa mimi ndo strategic partner wangu. Kwamba hata Rishi Sunak, waziri mkuu wa Uingereza, alisema juzi kwamba huyu sisi ndo tunamtegemea kwa stability ya Mashariki ya Kati. Wale ndo wanamchukulia kama ndo taifa ambalo wanaweza wakalitegemea. Lakini pia ukija kihistoria, Israeli yani tunaweza kusema kama wamebarikiwa, kwa sababu ukiangalia modern science, ukiangalia huwezi ukaacha kumtaja Wayahudi. Huwezi ukaacha kuwataja Wayahudi. Kwa hiyo sasa ukiangalia matajiri, makampuni makubwa, unakuta Wayahudi wanahusika.
Yeah.
Kina Rothschild family zile unakuta ni Wayahudi hao. Kampuni ambazo zina control uchumi, yani uchumi wa dunia ni Wayahudi. Ukifuatilia wale walio Wayahudi, chanzo kikubwa cha Marekani kufanya mapinduzi makubwa ya kiteknolojia ni kwa sababu ya ile wale Wayahudi hasa waliokuwa wanafukuzwa wakati wa Hitler na nini. Kwa hiyo the guys ni ma great thinkers.
Umeona? Kwa hiyo Americans anawalinda, anawapambania, lakini pia sababu anaona kama ni strategic partner wao. Na ndio maana ukiangalia Benjamin Netanyahu alikuwa anajiamini sana, ana vitu anaweza kumjibu Biden mpaka unajiuliza na kweli amemuingiza sasa hivi Biden kwenye trouble. Kumbuka Biden anaenda kwenye uchaguzi, lakini huo uchaguzi tayari vita vya Gaza vimekuwa ni doa kwake, vita vya Ukraine vimekuwa ni doa kwake, lakini ndio maana hataki kabisa kuingia tena kwenye vita na Iran. Japokuwa anasema hataki, lakini in the back scenes lazima atamsaidia kama Israel ataamua kuishambulia.
Yeah, hawezi muacha kabisa.
In the back scenes atamsaidia, lakini hatojionyesha kutokana na kwamba anaenda kufanya uchaguzi na uchaguzi na hali mbaya, ambapo mpaka sasa hivi unaweza kusema Trump anaweza akashinda kama akiachwa.
Yeah, actually na hiyo nakubaliana na Trump akirudi kuwa rais vitu gani vitabadilika kwa mfano?
Trump akirudi kuwa rais ameshasema, ambao NATO wenyewe wana wasiwasi. Ameshasema kwanza biashara ya Marekani kuwa ndo inachangia NATO, kila NATO, kwa sababu sheria ya kuingia NATO kuna GDP pale, katika GDP yako kuna mchango unatakiwa utoe. Ile michango amesema lazima itolewe. Hamna tu kuwa NATO mradi uwe mwanachama wa NATO. Lakini pia kasha ndo hivyo ameshasema hii vita vya Ukraine, amesema kama yeye angekuwa rais visingetokea. Kwa hiyo watu wanategemea tu lazima Americans approach kwenye hii vita itabadilika.
Yeah.
Watu wanategemea hivyo, na lengo la Urusi amesema yeye ni kuinanili kudemilitarize Ukraine, iwe nchi ambayo haina jeshi. Hilo ndo kasema lengo lake. Hilo ndo lengo lake. Sasa na jamaa watu tu wajue kwamba alifanya mahesabu yao kwa miaka 20 mpaka akaamua kuattack Ukraine, kwa sababu Putin amekuwa madarakani kwa miaka 20, na maana muda wote huu alikuwa anafanya mahesabu, anajua alikuwa kakutana na marais wa Marekani zaidi ya watano au wanne. Tangu Bush senior mwenyewe anakutanaga nao, anajifunza kwa nini hakuattack muda wote huu, anakuja kuattack sasa hivi. Na ukitaka ujue kama alijipanga, angalia nchi haijadondoka. Baada ya kushambulia nchi, baada ya kudondoka ndo inakuwa GDP, na mwaka huu itakuwa by 2.6 around hivyo GDP yake. Ndo katika nchi za G7 nchi iliyokuwa uchumi wake unakuwa kwa kasi sana nyuma ya Marekani, Russia.
Russia.
Kwa nini? Hiyo ni mada ya siku nyingine, tutaongelea ni ugenius gani ambao ameutumia na kufanya yani uchumi wake una float, pamoja na kwamba ndo nchi ambayo imewekewa sanction, vikwazo maelfu maelfu na sio 5,000 sio 6,000, zaidi ya maelfu ya vikwazo.
Yeah. Yaani nchi kama hii yetu ikipigwa hivyo mnatafutana.
Tunge collapse, tunge collapse.
Yeah.
Lakini sasa akili walioifanya, waliwezaje, walifanya nini mpaka sasa hivi uchumi ambao nchi nyingine zinatakiwa zijifunze kwa Russia. Ilitetereka tu pesa yake ile rubo ikawa imedondoka, lakini sasa hivi ukienda ukagoogle pale rubo unaona graph imepanda, wazee wa forex kwamba imeanza kupanda.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba yule jamaa akili yani alifanya calculation zake kwa muda wote huo, alijua nini cha kufanya. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya siasa.
Sawa, so maswali ni mengi sana najua mwana SNS nayo. Next time Ali atakuja hapa atajibu. Shusha yote kuanzia kwenye ile episode ya kwanza, ya pili na hii hapa. Tutakuwa tukiwa naye hapa akitufungua akili zetu katika haya maswala. Naamini kwamba kuna maswali mengi sana ulikuwa unataka kujifunza. Ali, niseme asante sana mzee kwa kutufungua
Sawa sawa bro. Sawa sawa.
vichwa vyetu, kututoa tongotongo katika haya maswala muhimu sana ambayo yanaendelea.
Ndio ndio. Ndio ndio. Sawa sawa. Yeah.
So next time tutakuwa hapa tena tutazungumza mengine mengi, au sio?
Sawa sawa.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker.
Sawa sawa.
Sana sana kwa kufuatilia SnS, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Get in the know, come on and get